Karibu mtazamaji, tuendelee na siasa za kanda, ambapo katika siku hii ya kwanza ya Jumapili ya kwanza ya kipindi hiki, kumbuka kipindi kinakuja kila siku ya Jumapili, na Jumapili yetu ya kwanza tunaangazia masuala ambayo yanahusiana sana na wanahabari. Tumezungumza mengi kuhusiana na namna tasnia ilivyo hivi sasa na vile vile changamoto hasa katika kuhakikisha kwamba inafanikishwa ile ruwaza ya 2063 ambayo ni ya bara la Afrika kuja pamoja na kuacha mambo mingi sana maovu ambayo yamepitwa na wakati na kushikana. Lakini pia tunaangalia, je, nafasi ya mwanahabari iko wapi katika kuhakikisha kwamba wanapaaza taarifa ambazo zinazohusiana na ruwaza ile ya 2063. Ni ruwaza iko na mambo mengi mazuri, lakini je, inaweza kuafikiwa? Na mojawapo changamoto iliyopo ni kwamba kuna uhaba wa fedha. Lakini kwa upande mwingine pia katika kuletana kwa ukaribu na kuhakikisha kwamba tunatekeleza kazi yetu vizuri sana, kuna vizingiti bila shaka ambavyo vimeletwa katika siku hizi za karibuni kulingana na mataifa ambayo mwanahabari mmoja anatoka kwenda kuripoti taarifa fulani katika taifa tofauti. Labda Khaemba, nitakupa fursa, wewe umekuwa ukizunguka pia, umekwenda Ethiopia, umefanya kazi kule kuhusiana na Umoja wa Afrika wakati wanakuwa na mikutano na kadhalika. Ni changamoto gani ambazo mnapatana nazo mara nyingi tukienda kufanya kama kukusanya taarifa katika mataifa ambayo si yetu?
Kuna katika eneo hili mataifa ya Ethiopia, Uganda na Rwanda ni mataifa ambayo kidogo naweza kusema ukilinganisha na Kenya yameweka vizingiti vingi ambavyo ni vigumu sana. Kwa hivi sasa, Manzu, iwapo kesho unaelekea jijini Addis Ababa, Ethiopia, itabidi unapokwenda na kamera yako uweze kutumana ile serial number. Iwapo unabeba laptop ama tarakilishi itabidi uweze kupata na serial number. Hivyo vyote unavituma kabla wewe kuondoka Nairobi, chochote ambacho ili wakupatie clearance ama kuweza kukuidhinisha kufanya kazi. Manake iwapo hautaweza kuwaelezea idara yao ya ujasusi iweze kupata vifaa hivyo, inakuwa ni vigumu. Na mwenzetu Murimi Mwangi amekuwa Addis, unaelewa kwamba siku ya kwanza, karibu siku za kwanza mbili hatukuweza kupata taarifa, manake walichukua muda sana kuweza kuidhinisha vifaa ama kukagua.
Ndio.
Binafsi nilipokuwa mwaka uliopita tulipokuwa tunaangalia wakati ambapo Waziri Amina Mohamed alikuwa anawania kiti katika AU, tuliweza kukwama katika uwanja wa ndege kwa karibu siku nzima, maanake tukiondoka kwa vigumu kurejea tena kuweza kupewa vifaa hivyo.
AU, ndio.
Kwa hivyo ni vigumu sana kwa mataifa kama haya. Kwa hivyo umeweza kuondoka umeenda na pengine kuna kifaa kimoja ambacho ilibidi uweke haukupatia serial number mapema, watalemaza kazi yako na hata unaweza fika gerezani.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa hivyo, na huko ndiko makao makuu ya Umoja wa Mataifa, vile vile nasema kwamba lazima ueleze utakuwa unafanya kazi wapi. Iwapo ni katika makao makuu hayo, ni papo hapo, huwezi toka hata nje na vifaa vyako uweze kuzunguka vile vile.
Kumaanisha ukitaka kutoka nje kwenda kupiga picha labda za mji, kuna eneo ambayo mahususi unaweza pata picha, hautoruhusiwa bila idhini.
Hautaruhusiwa idhini yao. Na nchini Uganda ni vile vile, unapokwenda lazima kamera muweze kuziachilia. Nimeweza kuhudhuria mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mnapeleka kama leo, mnaacha kule kamera zenu zote, kila kitu, idara ya uchukuzi iweze enda ya usalama iweze kukagua, utapata kamera zimefunguliwa, zimerejeshwa. Jijini Kigali, Rwanda, vile vile ni hivyo. Kwa hivyo kuna vizingiti vingi ambavyo vimefanya ni vigumu, na lazima ni Jumuiya ya Afrika ndio usafiri ni sawa bure, lakini lazima utafute kibali kwenda kufanya kazi.
Ina maana kwamba kuna umuhimu wa asasi zetu hizi ambazo zinazotusimamia sisi na kazi ya wanahabari, kwa mfano baraza la wanahabari humu nchini na hata lile la wahariri, kukaa pamoja na asasi kama hizo katika mataifa ya Afrika Mashariki ama hata Afrika kwa ujumla, na kuweza kubuni kama ni kadi ambayo itakuwa inatumika.
Bila shaka, lakini unafaa wajiulize, ushajitambulisha kama mwanahabari, una chumba ambacho kimekutuma, mbona kuwe na hivi vizingiti vyote? Kuna masuala ambayo ungependa kuvuka tu hapa katika eneo la mpakani Kenya na Uganda, ufanye tu taarifa, pengine uwiano wa eneo la mpakani, lakini utakapovuka ukiwa Busia Kenya uko huru, utakapovuka Busia Uganda itabidi utumwe Kampala uweze kupata idhini ndio uje katika mpaka wa Kenya kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo kidogo inalemaza kidogo vile vile masuala ambayo wanahabari wangeweza Kuhusiana na umoja ama maendeleo ya bara Afrika, ama taarifa ambazo ni za kutia moyo.
Nishakuelewa. Nakumbuka tukiwa Tanzania wakati wa uchaguzi mwaka 2015, ni baadhi ya changamoto tulipata hizi. Tulikuwa tumewekwa katika ukumbi mmoja, hamruhusiwi kutoka wanahabari wa nje mpaka muelezee mnakwenda wapi na mnakwenda kupiga nini na vitu kama hivyo. Ni baadhi ya changamoto ambazo tulizonazo, lakini labda tuende kwa Sam Paul kwanza kabla ya kuja kwa Terian. Nchini Uganda kule kumetolewa madai hapa, labda tungesikia upande wenu. Je, hivi vizingiti, hizi changamoto, iwapo pia huko kwenu zinawaathiri kama vile ambavyo zinavyomwathiri Mkenya ambaye anatoka hapa kwenda kuripoti maeneo ya Addis Ababa nchini Ethiopia, au hali iko vipi upande wenu katika utendakazi wenu?
Asante sana Manzo. Katika hapa nchini Uganda venye mwenzangu Duncan amezungumzia ni yani, acha niseme inategemea na yani event gani umekuja kucover event gani. By the way, ina apply mpaka kwa mwananchi hapa, mwanahabari within hapa Uganda. Tuseme ya kwamba pengine kuna wageni wametoka pande zingine, tuseme kuna wageni wametoka Jumuiya ya Afrika, kuna mkutano hapa na kuna involve tuseme watu kama state officials. Hapo ni lazima kuna kuwa yani inaitwa security, mambo ya security, lazima wakague hizo cameras nini, yani ni kitu na happen kila mahali. Tuseme kama hapa Uganda, event yoyote yenye ina involve first lady, yenye ina involve the president, lazima majina yaende mapema, lazima mitambo yaende mapema, venye amezungumzia mambo na serial number lazima, in fact in most cases lazima vilale huko wavikague ndio mwanze kufanya kazi kama hiyo. Lakini kando na hayo, tukisema tuseme pengine Duncan amekuja hapa Uganda, kuna pengine kuna feature, kuna documentary anataka kushoot pengine kuhusu East African Community. Naweza sema ya kwamba hapa Uganda kuna tafadhali, juzi tumekuwa na timu kutoka hapo KTN, tumekuwa na mwenzangu Paul Nabiswa, kina Mwangi wamekuwa hapa, wamefanya vitu kadhaa. Yani jambo la muhimu ni kujitambua, umetoka wapi, umekuja kufanya nini, na hayo inafanyika katika mpakani. Ukiingia huku kuna ile yani, as long as hauendi vile places ambavyo haufai kuingia, huwezi toka tu mahali popote wakuone umeingia na kamera, umeenda State House, umeanza kushoot, umeenda kituo cha polisi, umeweka kamera yako, umeanza kupoint. So ni ile yani unatafuta nini, ni nini unafanya, ni jambo gani unafuatia. Juzi tumekuwa na wanahabari kutoka BBC, tuseme kwa mfano, wamekuwa hapa nchini yani
Nilikuwa naja hapo kwenye hiyo kesi ya wanahabari hao wametoka BBC, labda hii kesi tuliifahamu na ni sharti kuwe na mwelekeo hapa kwamba tunakuja kuchukua taarifa fulani fulani fulani.
yes, yeah.
Viweje baadaye unakuta mwanahabari anashikwa, anapokonywa vitu vyake labda kama simu, kamera na kadhalika. Hili tukio mlilichukulia vipi, kwa uzito gani nyinyi kama wanahabari ambao mnafanya kazi pale nchini Uganda?
Ilikuwa jambo la kutishia sana kwa sababu ni ilikuwa within, kwanza walikuwa wanafanya na wanahabari wa hapa nchini wenyewe. Tumekuwa na mwanahabari wetu mmoja hapa, Solomon Serwanja, amekuwa part of that team, na wakati tulisikia kwamba wameshikwa, yani ilikuwa jambo la kutisha juu jambo la investigative journalism. Tunakubali ya kwamba walikuwa wanafuata jambo ambalo lilikuwa sensitive sana kwenye serikali, juu ilikuwa mambo na kufuatia uuzaji wa madawa ya serikali, isipokuwa yani ile madawa inapewa iende vifaa vya yani health units, mahospitali, ni madawa ambayo imechukuliwa inauzwa na watu binafsi, maofisa wa serikali ndio wanauza haya madawa. So ni jambo ambalo lilikuja katika mezani, wakasema acha tuzingatie hili jambo. Lakini tukifika mahali tuone ya kwamba watu wanashikwa, tuseme wanahabari wanashikwa kwa jambo kama hili, ilikuwa la kutisha ya kwanza. Kwanza hii ni investigative journalism, si kila mwanahabari ana delight kwa hiyo field. Ilikuwa wanahabari waliamka chini, kila mtu alitokezea ya kwamba haya ni kutishia maisha ya wanahabari, ni kudiscourage wanahabari juu hilo ni kushika hayo. Kuna wengine wana mipango kama hayo, tuseme na pursue career yangu katika investigative journalism. Nikisikia mwenzangu ambaye naangalia, ananipatia motisha, ananipatia inspiration, ameshikwa, inakuwa yani ni discouragement, unaona. Na tumekuwa na wageni wanahabari kutoka BBC, of all things, wameshikwa hapa Uganda. Na hayo ni bad image kwanza, media yetu inaafektiwa na sisi wenyewe pia tunapatwa na baridi. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba kulikuwa na division katika serikali na polisi. Unapata serikali inasema walikuwa wanafanya kitu ya muhimu, yani wanajaribu kusaidia serikali kufichua Hii jambo la ufisadi.
Vyema.
Huku ukitokeza polisi, polisi inatokeza inasema ya kwamba hayo wanafanya ni mambo ya kuharibia serikali jina. So unapata ya kwamba kuna mtetezi side moja ya, I mean upande mmoja wa serikali, kuna ule wa kukunyanyasa katika upande wa polisi. So at the end of the day unashangaa ni nini tunafaa tukifanye ndio tufaulu katika haya. Na unajua sometimes si kila lazima ati utapata permission kutoka kwa serikali ndio ufanye kitu. Kama mambo na investigative, wakati unafanya hivyo kuna uwezekano wa yani sabotage, kuna uwezekano ya kwamba hutatimiza lile unatafuta, na kuna uwezekano ya kwamba utaambiwa uache ile ambayo unafuatilia.
Ndio, ndio. Ndio.
So ilikuwa ni jambo la kutisha, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba kulikuwa na division kati ya serikali na polisi, na at the end of the day hawa watu waliachiliwa, na hiyo ndio ripoti kila mtu amengojea kuona.
Vyema. Vyema. Vyema kabisa. Asante sana, asante sana Sam Paul. Labda nitakuja kwako baadaye kuja kuangalia njia ambayo itakayostahili kufuatwa, lakini nikirudi kwa Terian, upande wako umesikia baadhi ya changamoto hizi ambazo zinazotukumba wanahabari. Wewe ukiwa mmoja wa wanahabari, unadhani ni ipi njia inayostahili ili sote tukae chini na tuangazie ni vipi tunasonga mbele pamoja kwa manufaa ya leo na kesho, na vile vile kuleta uwazi katika taarifa ambazo tunazozifanya hususan kwenye tasnia hii?
Naam, kuendelea mbele inabidi mashirika ya wanahabari yazidi kushirikiana na wanahabari wenyewe. Manake mashirika ya wanahabari yamekuwa yanasema upande wake kivyake na wanahabari wamekuwa kando, licha ya kuwa changamoto kila mtu anaziona, wanazijua, zimeweza kujitokeza hata bila shida yoyote, zinajitokeza tu wazi. Lakini sasa inabidi mashirika ya wanahabari yawe mstari mmoja, waoane na wanahabari kule wakiwa nyanjani, wale ambao wako maofisini, wako kazini, ili shida ziweze kutatulika, ili suluhu iweze kupatikana.
Vyema kabisa. Labda upande wako Duncan, niliuliza swali pale awali, je, tukusanye taarifa kwa manufaa ya kumfahamisha mtazamaji ama msikilizaji au yule msomaji, ama tukusanye taarifa kwa maslahi ya kuuza na kadhalika? Ipi inayohitajika zaidi hapa tukizungumzia hili swala, ambapo pia zingatia kuna vipengee kwenye katiba vinavyoturuhusu kufanya hii kazi, na Mkenya nje ama yule mtazamaji anayetazama ama msikilizaji ana haki ya kupashwa taarifa.
Unauliza swali tata, lakini nitajizatiti kujibu. Manake
Haraka haraka tumalize malize.
ni kweli tunafaa kutafuta taarifa kwa minajili ya kufahamisha, kuelimisha na kutumbuiza. Lakini sasa kuna hali hapa ambapo kizungumkuti kwamba wamiliki wa vyombo vya habari ni wenye kwa wako wamevianzisha kwa minajili ya biashara, yani ni commercial.
Biashara.
Kwa hivyo yeye alikuwa na nia na azma ya kukianzisha kituo chake cha habari, manake ni biashara, na itakuwa vigumu kumweleza japo umeanzisha kwa biashara, kazi ya wanahabari ni hivi. Kwa hivyo ni vigumu sana kutenganisha, japo la msingi ni kumfahamisha na kumwelimisha mwananchi.
Vyema kabisa. Ni njia gani tunayoelekea hivi sasa, ama tunaelekea vipi katika kuhakikisha kwamba tunaacha mazingira bora? Mimi na wewe ni wanahabari, tumekuwa hapa. Sam amekuwa Uganda, anafanya kule Tanzania, Rajabu anafanya Mombasa ama ukanda wa Pwani, pia Terian amefanya kwa muda mrefu sana na watu wengine wengi. Tuache mazingira gani kama wanahabari?
Wanahabari Manzu, itabidi turejelee ama nafasi ambayo tulikuwa nayo. Manake wewe na mimi tunafahamu kwamba tuna fursa nadra sana, yani tuko privileged katika kuwa katika pengo la kuweza kupata taarifa na kupitisha.
Ndio.
Kwa hivyo inafaa tufanye vizuri sana tuweze kurejelea, manake hapo awali nilikueleza mbali na serikali na pengine idara za polisi, tasnia wanahabari na kanisa ama idara dini zilikuwa zinaaminiwa sana, lakini kwa siku za hivi punde hususan na wanahabari na dini kidogo wananchi wameweza kupoteza imani navyo, kumaanisha lazima tujaribu vile tafanya ili turejelee, manake ni fursa nadra sana, privileged.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Wewe kukaa chini na rais na kuweza kumhoji kwa muda wa lisaa lizima. Kuna Wakenya wengi tu ambao wangependa hiyo fursa, lakini unapopata hiyo fursa utafanya nini? Mimi nikiwa na nafasi ya kukutana na pengine Inspector General wa polisi hivi leo, huyo ni mtu mkubwa sana, lakini nikipata hiyo nafasi Nitafanya nini?
Ndio.
Kwa hivyo lazima tujirejelee na tuweze kuokoa na kuilinda na yani kuring fence himaya yetu.
Utamuuliza nini? Ndio.
Lakini pia wamiliki wa vyombo vya habari wanafaa waelewe, naona muda umesonga, wanafaa waelewe kwamba mambo yamebadilika na saa hizi mbinu za pale awali lazima wabadilike, wawekeze vya kutosha iwapo tutaweza kuleta ile balance, biashara, kusawazisha biashara na vile vile kufahamisha.
Aha. Ndio. Kusawazisha na kufahamisha. Vyema kabisa. Sampol, labda ningependa kusikia hisia zako katika ulimwengu ambao bila shaka una matatizo mengi sana kwako wewe mwanahabari. Katika jiji la Kampala pale matatizo yako pia mnaandamwa, saa nyingine unakuta serikali wanaangazia msifanye hivi, fanyeni hivi na kadhalika. Unadhani katika siku za usoni unataka kuona mazingira gani katika hii tasnia yetu ama hii industry ya wanahabari?
Venye mwenzangu Duncan amesema mambo yamebadilika, na pia nasi wanahabari lazima tukubali ya kwamba mambo yamebadilika. Kwa siku za usoni hapo ningependa kuona ya kwamba pengine yani professionalism kwanza iwe katika hii sekta yetu ya wanahabari, juu siku hizi unapata kila mtu ametokezea, oh, mcheza kanda ndio ametokezea, mtu yeyote yani ameingilia ya kuona ya kwamba bora tu ajue kuandika, bora ajue kuongea, bora ana confidence ya kujiexpress.
Ndio.
So tukifika wakati tuone ya kwamba kuna professionalism, kuna yale yani restrictions ya kwamba lazima ukue hivi, lazima ukue hivi ndio ukue mwanahabari, lazima pengine ukuwe na qualification kama haya ukue mwanahabari. Hapo pengine tutaona ya kwamba hii profession yetu, hii sekta yetu itakuwa pengine imelainishwa na pengine tutaona ya kwamba tunasonga mbele.
Asante sana Sampol Nakhaima kutoka Kampala pale Uganda. Lakini mwisho tunamalizia na dadangu hapa Terian, umefanya sana maeneo ya pwani, umezunguka kutoka sehemu za Kiunga mpaka Lungalunga na kadhalika. Ni kitu gani ambacho unadhani kikirudiwa kufanywa kwa njia iliyo bora zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tukifanya, labda itakuwa ni maridhawa sana kwa mazingira haya, kwa vizazi vijavyo? Tutaacha uwanja ambao uko mzuri sana kwa wao kufanya kazi kwa urahisi.
Naam, Manzu, inabidi kama wanahabari tujirudi. Manake tukitambua pale ambapo tupo tutaweza kutimiza ahadi za wakazi. Manake wakazi lazima mambo yao tuweze kuiangazia. Hasa tukijua mstari wetu sisi kama wanahabari, tutaweza kusikiliza kila mtu na mahitaji ya kila mtu ataweza kuafikiana, na pia ushirikiano na wamiliki wa vyombo vya habari. Manake sote tunahitajiana, wao wanahitaji kuwekeza na sisi pia tunahitaji kama wanahabari tunahitaji kupeperusha habari za wakazi ili waweze kuwa na maendeleo katika maeneo yao.
Aha, vyema kabisa. Asanteni sana Teriana Mwadzaya ambaye ni mwandishi wa kujitegemea. Umefanya sana maeneo ya pwani kule, saizi uko maeneo ya Nairobi kidogo. Twashukuru sana kwa muda wako kufika katika studio. Vile vile ndugu yangu Sampol Nakhaima, asante sana kutoka shirika la NBS. Mtazamaji, hili ni shirika ambalo liko nchini Uganda pale jijini Kampala, na mara nyingi tunashirikiana nao, tuna mkataba na wao wa kufanya kazi vyema, kupeana taarifa kutoka hapa Kenya, wao pia kutupa taarifa kutoka Uganda kule, kutokamana na matukio mbalimbali makubwa yanayotokea. Asante sana vile vile kwa ndugu yangu Rajabu Hassan kule nchini Tanzania ambaye tulimpata hapo awali, lakini tumejaribu kurudi kwake kidogo, kulikuwa na matatizo ya internet pale, lakini asante sana. Tanzania hii leo walikuwa ama hii wiki nadhani tumempata Rajab hapa, labda tumsikie pia maoni yake kidogo tu mwelekezi wangu kuhusiana na namna waliweza shirikiana. Kulikuwa na tukio kule jijini Dar es Salaam ambako mmoja wa viungo vikuu zaidi katika tasnia ya wanahabari aliaga dunia kule Afrika Kusini akipokea matibabu. Lakini kitu ambacho nilifurahishwa sana mtazamaji, mimi nitasema kama mwanahabari, ni kwamba ushirikiano wa vyombo vya habari mbalimbali nchini Tanzania walikuja pamoja kukapeana matangazo ambayo yalipeperushwa kwa kila kituo ambacho kilikuwa kinafuatilia taarifa hizi kwa Watanzania kuweza kupata. Labda Rajab, kumalizia upande wako, hii hali umeichukulia kwa uzito gani, kuja pamoja kwa wanahabari na kupeana matangazo kwa namna ambayo alipeana hapo jana kwenye ile sherehe ya kumkumbuka marehemu ambaye alifariki? Haya ndio matatizo tulionao mtazamaji, katika Afrika ambayo kidogo wametengeneza ruwaza nzuri sana ya mwaka 2063.
Lakini kufikia sasa kidogo changamoto za mitandao ile ndio ambayo zinazotukweza na kufikia hapa sina la ziada ila kusema asante sana kutazama kipindi chetu hiki ambacho nilikuwa namshikia mwanahabari mwenzangu Paul Nabiswa, siasa za kanda, na vile vile shukran za dhati kwa Duncan Khaemba kwa kuweza kufika siku hii ya leo kuelezea masuala ya wanahabari na njia ambayo tunaofuata, mazingira gani tumeacha, kama tutaachia wale ambao watakaokuja wiki ijayo, panapo majaliwa tutakuwa tunafanya tena kama hivi. Asante, endelea kuwa nasi. Kipindi cha Afrika Mashariki kinaanza kwenye muda usiokuwa mrefu.